Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi laulahu ma ihtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilna sakinatan alaina wa thabbit alaqdama illa qaina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa sallama tasliman kathiran mazida. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, ikiwa tuko ndani ya mwezi wa Ramadhan al-Mubarak na vikao vyetu vya kila Jumatatu baada salatu dhuhur, ikiwa tunazungumzia ashru qawaid fi tazkiyati nafs, misingi 10 ambayo ni ya kusafisha nafsi au mambo 10 ya kuweza kupigia msasa nafsi zetu ziwe safi na ziwe tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anatuambia yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Kila mmoja akaa akifahamu ipo siku ambayo siku hii itafika, siku ambayo Allah anasema la yanfa'u malun, hiyo siku ikishafika mali yake mtu haimsaidii kitu, haimnufaishi, wala banun, wala watoto waliokuwa nao hawatosaidia kitu, illa man ata Allaha biqalbin salim, bali atakayesaidika na kunufaika siku hiyo ni yule atakayekuja na moyo msafi, yule atakayekuja na moyo uliosalimika na masala ya ushirikina na ukafiri na sifa za annifaq, na vile vile yule atakayefika mbele ya Allah akawa amesalimika na maasiya, amepata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, huyu ndiye atakayepata salama. Kwa hiyo tukaja kuzitaja sababu za kusafisha nyoyo. Ya kwanza tukasema at-tauhidul khalis, ni tauhidi iliyosalimika, imani au la ilaha illa Allah iliyotakaswa kutokamana na ushirikina. Jambo la pili tukasema adduau ni dua, ibada ya dua. Muislam akawa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake zote akizielekeza kwake Allah. Jambo la tatu tukasema alquranu, sababu ya nyoyo kusafishika ni Qur'ani kupatikaniwa kwenye maisha yetu. Muislamu aisome Qur'ani, aizingatie Qur'ani na ifahamu maana ya Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ni jambo la tatu la kupelekea mimi na wewe kuwa na moyo msafi. Jambo la nne ambalo kwamba tunakwenda nalo leo, ittikhadhi al-uswa wal-qudwa. Jambo la nne ni kujitafutia wewe Muislamu au kujitengenezea wewe Muislamu kiigo chema ambacho kwamba utakifuata kiigo hicho ama kioo hicho, yaani kujitafutia mazingira mazuri ya kukaa ili kuilinda dini yako na kujitafutia watu wema ikawa ndio marafiki zako na ndio unaowaiga. Ittikhadhi al-uswa, Muislamu ajitafutie watu wa kuiga, sio kama vile sisi leo tuko unapata Waislamu wanakwenda kuiga mila za kimagharibi. Wale wapenzi wa mpira wanaotazama mpira mpaka mwisho, naye pia anakaa kimpira mpira, timu ikifungwa anagonjeka.
Kama vile muumini anapokosa swala moja anagonjeka, na yeye pia anagonjeka kwa timu yake imefungwa, anapata unyonge fulani kwa sababu nayo tumepigwa mbili, amepigwa mbili, anagonjeka kwa sababu hiyo. Ittikhadhi al-uswa, Muislamu atafute kitu cha kuiga, kitu kizuri ambacho kwamba anakwenda kujifananisha nacho. Hii ndio sehemu ya nne ambayo kwamba ni moja ya sehemu muhimu sana za kuweza kutengeneza nafsi zetu kuwa safi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillah, na tayari ishakuwa kwenu nyinyi Waislamu kwa huyo mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad alayhi salatu wassalam, uswatun hasana, kwamba ni kiigo chema kwenu. Mtu wa kwanza ambaye kwamba anatakiwa sisi tumuige, Mwenyezi Mungu anatuelekeza kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye mtume huyu kana khuluquhu alquranu. Aisha anasema kuambia masahaba, huyu Muhammad mtume wenu tabia zake zilikuwa ni Qur'ani, yani Qur'ani inavyonena yeye yuko hivyo. Muislam naye anatakiwa tabia zake ziwe ni Qur'ani. Qur'ani ikimuita kwenye majambo aitikie majambo hayo. Qur'ani ikimfurusha kwenye majambo akubali kuondoka kwenye majambo hayo. Yani Qur'ani imetuita kwenye kusali, ndio hivi tumeswali sasa. Qur'ani imetuita kwenye kufunga, ndio hivi Waislamu wamefunga sasa. Qur'ani ikituita kwenye amalia ya kiibada, Muislamu anatakiwa kuitikia ibada hiyo. Na vile vile Qur'ani ikitufukuza kwenye majambo, ikituonya kwenye majambo, tuwe tayari kuyaacha majambo hayo. Sio bana, ni siku moja tu, siku yake moja tu hii. Kwa siku yake moja hii Qur'ani ikae kando, tufanye yale yetu tunataka sisi bwana. Ikawa nafika pahali harusi ni za balaa kwa sababu siku moja. Inafikia pahali hata maziko yetu ni ya balaa kwa sababu ni siku moja, siku moja. Kwa hiyo imefika pahali hata kule kuzikana si kwa Kiislamu tena, ni kwa kimila mila, yani tunazikana kimila mila tu hivyo hivyo. Maadamu huyu bwana ni mzee wa mtaa, huyu ni mtu wetu wa karibu, huyu ana hivi na hivi, hata kama ni tariku swala bwana, ingia kaburini. Na anaingia tariku swala kwenye kaburi ya Muislamu kwenda kumpokea Muislamu kwa sababu eti ni mzee wa mtaa. Sio kwamba mtu huyu au ndugu yetu huyu ametangulia, bali wanaokuwa pale waliomzunguka wawe ni watu mustaqima. Huyu bwana anasali salatu alfajr kwa jamaa, huyu tunamwona salatu al-isha bwana, karibu ingia ndani kaburi. Sisi haijalishi, ikitolewa jeneza ndani ya nyumba inapelekwa mpera mpera na vijana wavuta bangi, yani imamu ama khatibu wa msikiti na bwana watu wa maunga, waswaliji wako huko nyuma nyuma huko na visimu vyao. Imamu yule anapelekwa mbio na watu wa bangi bwana, ndio wako fasta wao, wao ndio wako haraka sana. Sisi hatutaki kugusa hata udongo, ni wasafi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake na umma wa Kiislamu, laqad kana lakum, hakika imeshafika kwenu nyinyi, ishakuwa kwenu nyinyi Waislamu, fi rasulillah, kwa huyu mtume Mwenyezi Mungu, uswatun hasana, kwamba ni kiigo kilichokuwa chema. Watu waige mtume wao Muhammad alayhi salatu wassalam. Liman kana yarju Allah, kwa yule ambaye kwamba atatarajia kwa Mwenyezi Mungu, ana matarajio kwa Allah, anatarajia kwa Mwenyezi Mungu akapate kufaulu. Wal yawmal akhira, na kwa yule aliyekuwa na matarajio ya siku ya Kiyama kwamba ana kitu anataka uko kizuri akakipate mbele ya Allah. Wa dhakara Allah kathira, kisha akamtaja Allah kwa wingi. Kwa hiyo tunapatiwa mtu wa kwanza ambaye tunatakiwa sisi kumwiga.
Tuangalie Rasulullah aliishi vipi na wake zake. Tuangalie Rasulullah alihudhuria vipi maziko yake ya masahaba zake. Tuangalie Rasulullah alikaa vipi muamala wake katika jamii. Hapo ndio Muislamu na yeye aige namna hiyo. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir anasema hadhihi alayatu, aya hii ambayo kwamba tumeisoma, aslu kabirin fi taassi bi rasulillah, ni msingi mkubwa, ndio foundation kubwa ya kujifananisha na mtume na kumwiga. Yani aya hii inatupatia 100% kwamba kuna ulazima wa umma wa Kiislamu maisha yao yawe ni maisha wanaomwiga mtume alayhi salatu wassalam. Fi aqwalihi, katika maneno yake. Kwanza tumwige mtume kwenye maneno yake. Mtume alikuwa si mutafahish wala albadhi, mtume hakuwa mwenye maneno machafu na matusi, bali mtume alikuwa ni mtu wa maneno mazuri na upole. Wa afaalihi, na tumwige mtume kwenye vitendo vyake. Wa ahwalihi, na vile vile tumwige mtume alayhi salatu wasalam katika hali zake zote, mpaka kuvaa viatu. Muislamu anavaa viatu namna gani? Muislamu anavaa shati lake namna gani? Muislamu ananyolewa namna gani? Waislamu wananyoa staili ngapi? Mbili, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, muhalliqina ruusahum wa muqassirina la takhafun. Waislamu wa kisawasawa kunyoa kwao ni sampuli mbili, na kila sampuli moja kwa wakati mmoja, wala hazishikani sampuli hizo mara mbili kwa wakati mmoja. Ima unyoe kipara barabara, ama upunguze saizi moja, wala sio kipara huko na hapo bakisha kidogo kwamba nimechanganya zote hizo kwa wakati mmoja, la. Kwa hiyo ima uende kinyozi bana, hebu weka desert hapo juu ya kichwa, au nipunguze bana saizi ndogo tu za pamoja. Hii ni moja kati ya kumwiga Mtume alayhi salatu wassalam. Itakuwaje hii? Muislamu ananyolewa huko anabakisha za juu. Hii ni hatari. Kwa hiyo aya hii inatuonyesha kwamba kumwiga Mtume alayhi salatu wassalam ni msingi mkubwa kabisa. Tumuige Mtume kwenye maneno yake na tumuige Mtume alayhi salatu wassalam katika vitendo vyake, wa ahwalihi, na hali zake zote. Tujaribu kadri tunavyoweza kumwiga Mtume alayhi salatu wassalam. Tukifanya hivyo ni sababu ya kusafisha nyoyo zetu. Waqala al-Hasan rahimahullah, na akasema Hasan al-Basri, Allah amrahamu, qala qaumun, kuna watu walisema huko nyuma, ala ahdi nabii, katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna nuhibbu rabbana. Kuna watu walikuja wakasema kwa Mtume, sisi tunampenda Mola wetu. Tumekawasikia. Faanzala Allahu ta'ala hadhihi alaya, Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii tukaisoma. Baada ya watu kusema tunampenda Allah, Mola wetu tunampenda, Mwenyezi Mungu akashusha aya hii akasema, qul, Muhammad, sema kuambia hawa wanaotangaza mapenzi ya Mungu, in kuntum tuhibbuna Allah, sema kuambia hawa watu kama kweli wanadai mapenzi ya Allah ndani ya nyoyo zao, sema kuambia kama nyie kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Kama sie Waislamu tunampenda Mwenyezi Mungu, agizo la Allah kwetu anatuambia tumfuate nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Tumuige Mtume alayhi salatu wassalam katika maneno yake na vitendo vyake na hali zake zote za kiibada na maisha ya kawaida pia. Kama ni kula, Muislamu ale alivyofundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Thuluthi ya kwanza litaamihi, Iwe Muislamu thuluthi ya tumbo lake ni sehemu ya chakula, wa thuluthun lisharabihi, na thuluthi ya pili iwe ni vinywaji vyake, wa thuluthun linafasihi, na thuluthi ya tatu iwe ni sehemu ya pumzi yake kupumua. Kwa hiyo hata kwenye kula Muislamu asishindilie pahali pa chakula chakula, pahali pa maji chakula, pahali pa pumzi chakula. Anatakiwa ale kidogo, anywe maji kidogo, na abakishe sehemu ya pumzi, abakishe sehemu ya hewa. Ikiwa sisi tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtihani umekuja kwamba tumfate Mtume alayhi salatu wassalam, tumfate Mtume alayhi salatu wassalam. Tukiangalia yale ya Mtume mengi ambayo kwamba katuagiza tuyafanye, sie tuko mbali nayo. Katika majambo ya Mtume aliyofundisha na aliyotolea habari, sisi tuko mbali nayo kabisa, mengi mengi sana. Fatibau rasulu, sasa jambo zima la kumfuata Mtume, wataasi bihi, na kumwiga yeye, dalilun ala sidqi mahabbati llah, hiyo ni dalili ya ukweli wa kumpenda Allah. Hadith al-Qudus, Allah anasema wala yataqarrabu ilayya abdi bin nawafili hatta uhibbahu, na mja wangu hatojikurubisha kwangu kwa ibada za sunna mpaka nimpende. Yani Muislamu au mja wa Allah hatofikia daraja ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada za sunna mpaka iwe Allah tayari kashampenda. Kwa ukijipata Muislamu au ukamwona ndugu yako Muislamu amefikia pahali anatekeleza sunna za Mtume, fahamu huyu amepata mapenzi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukijipata unapingana na sunna za Mtume, basi ndugu yangu, hebu piga mstari mwekundu hapo. Unapingana na sunna za nani? Za Mtume. Kufanya hauzifanyi, kisha umekuwa mpinzani. Naam, inafikia pahali Muislamu hafugi ndevu, hafugi ndevu. Yeye akishaamka asubuhi yake kioo chake na pamoja kwamba hafugi na masimango juu, bwana mimi siwezi kuuchafu bwana, mimi siwezi uchafu. Au nafikia pahali istizaan, anafanyia istizaa ndevu hizo, kaagiza Mtume alayhi salatu wassalam. Mwingine anafikia pahali istizaa ya kupunguza nguo, bwana jinsi langu hili bwana la gari hili nalikata vipi bwana, nalikata vipi? Tumwangalie sahaba Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kamuona kijana na buruza nguo lake, kalivaa na burutika huko. Tusikize maneno ya sahaba, anamwambia nini kijana huyu? Akamuuliza, amahidun anta, we bwana we, hivi uko kwenye hedhi nini? Neno hili kamwambia mtu Muislamu hapa atafanya nini? Muulize Muislamu hapa, shekhe, uko kwenye hedhi? Sitakuwa balaa. Na kuambiwa yule mwalimu ana matusi sana bwana, yaani mimi nako kwenye hedhi vipi mimi? Lakini haya ni maneno ya sahaba Umar Khattab, anamuuliza kijana kwa sababu gani nguo zake zinaburutika? Kamuuliza, uko kwenye period? Kauliza kijana, ayahidhu rajul ya amira almu'minin, hivi mwanamume anaweza pata period yewe kiongozi wa waumini? Hivi mwanamume anaingia kwenye siku zake pia? Haya, kama hauko kwenye period, mbona hizi nguo zinaenda chini? Kuashiriwa wanaofaa kuburuza nguo ni kina nani? Ni wanawake. Wanaume wa Kiislamu nguo zao ziwe nini? Haijalishi ni jinsi ya gari wala ni kanzu ya gari, punguza.
Hayo ni maneno ya wale wema waliotangulia, ambao wakitajwa, ndugu zangu, tuwaige salafu na saleh. Salafu na saleh minhum Umar bin Khattab, miongoni mwa wale wema waliotangulia Umar yuko ndani, na mwema wa kwanza aliyotangulia kwetu ni Mtume alayhi salatu wassalam, naye anatuambia kwamba ifu lihya wa qas sharib, ebu wanaume wa Kiislamu leeni na zifugeni ndevu zenu. Yaani mwanamume wa Kiislamu akae yuko busy, ana stress, mbona hazikui? Na mupunguze masharubu, muyakate masharubu. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ikiwa kweli sie tunampenda Allah, tunampenda Allah, ni wajibu kwetu sisi kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Na katika jambo zima la kumwiga Mtume, dalilun ala sidqi mahabbati llahi taala, hiyo ni dalili ya kuonyesha mapenzi ya Mungu kwetu. Lianna ittibai waliqtidai bin nabii alayhi salatu wassalam, kwa sababu kufuata na kuiga Mtume, wasairi ala minhajihi, na kutembea kwenye selebasi yake Mtume, alqawimi, tena iliyokuwa imara iliyonyooka, huwa ainu tazkia, hiyo ndiyo sampuli safi ya kujitakasa. Kumwiga Mtume alayhi salatu wassalam na kufuata alichokifundisha. Anasema mwanachuoni Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu Allah, huwa ainu tazkiya, hiyo ndio chimbuko la kumwiga nani? Ndio chimbuko la utakaso wa nafsi yako. Yani hapo ndio doti ya kwanza ama foundation inapoanzia ya kusafisha nini? Nafsi. Ukishaanza kumwiga Mtume, fahamu hapo umeanza barabara ya kusafisha nafsi yako iwe salama, kuwa tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yumkinu alwusula ilaiha bighairi ma jaa bihi ar-rasulu, wala hatuwezi fikia kuzitakasa nafsi zetu nje ya yale aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam, kwamba Mtume amekuja na hili na hili na hili, tuyakatae tufanye yetu, alafu tuseme sisi tuko sawa. Hakuna, haiwezi. Fanya utakavyotaka, lakini kama hayapo kwenye mafundisho ya Mtume, fahamu haujafanya jambo, haujafanya kitu. Kwa hiyo hakikisha Muislamu amalia ya ibada yote atakayoifanya iwe iko chini ya mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, na ikiwa ibada hiyo au jambo hilo halina maneno ya Mtume, basi halifai, hata likawa zuri kiasi gani, halifai. Yaqulu al-allamatu Ibn Qayyim rahimahullah, mwanachuoni Ibn Qayyim rahimahullah anasema tazkiyatun nufusu, jambo zima la kuzisafisha nafsi, asabu, hilo ni jambo gumu sana. Jambo la kusafisha nafsi si mchezo, ni jambo gumu. Min ilaji al-abdan wa ashaddu, zaidi ya kutibu magonjwa ya mwili. Jambo zima la kusafisha moyo wako Muislamu ni gumu zaidi ya mtu aliyoko hospitalini anatibiwa, kunywa dawa hii, kula tunda hili, fanya hivi, mfanyeni mazoezi huyu. Hiyo ni rahisi kulikoni kuutibu moyo. Hey. Yaani wewe nywele zimeota hapa, kule kuzijali na kuzitazama na kuzishughulikia unapata thawabu, lakini afikia pahali bwana, haini uchafu inafikia pahali kule kupunguza nguo zako, sio lazima zije juu kabisa, usizibe kongo za miguu, pandisha kidogo juu, itafikia pahali tuna hapa pia kidogo cha juu ya muundi. Sasa pole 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 tu, ule moyo unasafishika.
Na hivyo ndivyo vitu alivyotuachia Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kusafisha moyo, Ibn Qayyim rahimahullah anasema ni jambo gumu mno zaidi ya kutibu magonjwa ya mwili. Faman tazakka nafsahu biriyadati wal mujahada, yule atakayesafisha nafsi yake kwa mazoezi na kuifinya, allati lam yajiu biha rasulu, kwa majambo ambayo manabii hawakuja nayo, huwa kalmaridhi alladhi yualiju nafsahu bira'yihi, huyo ni sawia na mgonjwa anayejitibu kwa rai zake. Yani Muislamu atakayefanya majambo akidai kwamba anasafisha dhambi zake kwenye nafsi yake, lakini mambo hayo yakawa hayapo kwenye mafundisho ya Mtume, ni sawasawa na mgonjwa anayejitibu kwa ufahamu wake. Bwana, kunywa dawa kwa siku mara tatu, yeye anakunywa mara moja. Bwana, usile nyama ya ng'ombe, yeye ndio nyama yake first chaguo lake. Bwana, usitumie chumvi, yeye chumvi ndio hawezi bila chumvi. Bwana, sukari achana nayo bwana, hayo sukari ndio anataka bwana, kaimati bwana, kaimati ziko wapi bwana? Huyu ni sawia na mgonjwa anayejitibu kwa rai zake, sio mfumo wa daktari alompa. Inaashiriwa kwamba hatopona magonjwa yake. Hivyo hivyo anayesafisha nafsi yake kwa ibada zake, sio walizokuja nazo manabii, ibada hizo hazitoleta natija kwake siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Farrusulu atibau lqulub, mitume ni madaktari wa nyoyo, wametupatia dawa za kusafisha nyoyo. Dawa ya kwanza, Muislamu akamate tauhidi, la ilaha illallah, safi bila ushirikina. Dawa ya kwanza iko uchungu, lakini uimeze, si mchezo. Utakaaje mazingira haya bila vitu vitu? Lakini sasa hivyo vitu vitu hivyo, ili upate radhi za Allah ni waachane navyo, waachane navyo. Usalimu amri, yale maanzimu yakusanye, manguo ya mapepo ukusanye, majipete ya marohani ukusanye, tia motoni, swali, full stop. Pagumu hapo. Ukishasali unaamka na dua, alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhna li bidhikrihi. Sifa njema zote ni za Allah ambaye amenipa afya kwenye mwili wangu na akaniregeshea roho yangu na akanipa amri ya kumtaja yeye. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushuri. Sifa njema zote ni za Allah ambaye amenifufua, ameniuhisha baada ya kufa kwangu kwenye usingizi uliokuwa nimelala, na kwake yeye tafufuliwa. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa sami'un alim. Anayesoma dua hii mara tatu, lam tusibuhu faj'atun bala. Anayesoma dua hii asubuhi mara tatu hagusi na balaa za kushtukizia. Eti ulale waamke usha paralyze, ulale waamke ushapagawa, ulale waamke ushafanya hivi mara la dua hii. Lakini hapana, Waislamu wa zama hizi atoke mlangoni kwake wanipake mweusi arudi ndani nyoke nyume nyume. Hii safari mbaya hii, safari mbaya hii. Mbona uko soma dua pale mlangoni? Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa sami'un alim. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Unasoma dua hii umetazama mbinguni kama alivyokuwa Mtume alayhi salatu wassalam. Ummu Salama anasema Mtume alikuwa akitaka kutoka nyumbani kwake, anainua uso wake anaangalia mbinguni, anasema Allahumma inni a'udhu bika an adilla, e Allah, najilinda kwako mimi ninakokwenda sipotee, au udhalla, au atokee mtu anipoteze, au azilla, au Allah nikateleze fanye makosa huko, au uzalla, ama mtu anitelezeshe mimi nifanye makosa, au adhlima, Allah nakuomba niepushe nisidhulumu mtu, au udhlama, Allah nakuomba nisidhulumiwe kwenye miharakati zangu nazokwenda huko, Au ajala, Allah nakuomba nisifanye upumbavu, yaani nisiende kufanya vitendo vya kishenzi mitaani kuonekana mimi sina maana. Au yujhala alayya, au Allah nakuomba unilinde nisifanywe na mimi ujinga pia uko nakokwenda, atokee mtu anifanyie mambo ya kipuzipuzi, Allah asitokee huyo. Muislamu anatoka nyumbani kwake na dua hii. Hapo hakuna ilizi shekhe, hapo hakuna anzima, hapo hakuna pete ya mvuto na bahati. Ndugu zangu, ni dua, dua anazotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Muislamu anaishi maisha hayo. Fardusulu atibau alqulub, atibau alqulub, manabii wa Allah ni matabibu wa nyoyo, wanakufundisha namna gani moyo wako utabakia salama bila dhambi, wanakufundisha namna utakavyosafisha mtima wako ukutane na Allah vizuri. Fala sabilu ila tazkiyatiha wa salahiha illa bitariqihim, hakuna barabara nyingine yoyote Muislamu ataifuata barabara hiyo ya kusafisha moyo wake na kuupeleka kwenye majambo ya manfaa ila kwa mfumo wao manabii, kwa tabia zao na mafundisho yao peke yake. Wa ala aidihim, na ushikamana na mikono yao. Lazima ufuate mitume, lazima, lazima, lazima tuige nani? Mitume wa Mwenyezi Mungu. Wa bimahdhi linqiyadi wa taslimi, ikifikia hapo inatakiwa sote tufuate mtume na tusarende kwenye yale mafundisho ya mtume, tukubali, sio imebidi, tukubali roho safi. Yaani ukikata kanzu yako ni kata roho safi, ukifuga ndevu unazifuga roho safi, yani umoyo msafi shekhe. Ifikie pahali Muislamu atembee na mswaki wake, anapiga mswaki mpaka tema sana, hiyo ni sunna. Watu qad qamatu sala, qad qamatu sala, unatoa kijiti chako unasugua meno unaregesha, sunna. Lakini unaweza pata msikiti mzima hakuna mwenye mswaki, si ndio? Tumpiga asubuhi na wengine pia uenda asipige. Piga mswaki tem za suhuri mpaka saa hii, piga mswaki mpaka kila nyama meno atoka damu, fizi zimekataa kula nyama. Kwa sababu gani? Hazipigi mswaki. Hatari sana, sunna kupiga mswaki. Tunasema laula an ashuqa ala ummati, lau nisingetilia mashaka umma wangu, kuonea ugumu umma wangu, la amartuhum bisiwak, ningewapa amri ya kupiga mswaki inda kulli salati, kila wakati wa swala. Lau nisingeleolea uzito na mashaka umma wangu, ningetoa amri, oda, watu wapige mswaki kila time ya swala. Kwa hiyo watu wasalimu amri kwa mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Wa aidan, na vile vile jamiu al-a'mal, matendo yote allati laysa alaiha amru nabii, ambayo kwamba ametekelezwa pasi na mafundisho ya Mtume, mardudatun ala sahibiha, matendo hayo yanaregeshwa kwa mtendaji wake. Ibada yoyote, jambo lolote, kuna ubaya gani kufanya hivi? Kuna ubaya gani kufanya hivi? Haya, kuna ubaya, lakini halimo kwenye mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Jambo hilo linarejeshwa kama alivyosema Mtume, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yeyote atakayetenda jambo lolote ambalo halina authority yetu, halina neno letu ndani yake, atarejeshewa mwenyewe. Ay mardudun ala sahibihi, jambo hilo hata kama zuri atarejeshewa mtu wake aliyelitenda. Qala al-Imam Sufyan bin Uyayna rahimahullah, Imam Sufyan bin Uyayna anasema inna rasulallah huwa al-mizanu al-akbar, hakika mtume wa Allah ndiyo mizani kubwa, ndiyo kipimo chetu kikubwa. Tuangalie maisha yetu na maisha ya mtume yanalingana. Kwa hiyo Muislamu akae amsome mtume alayhi salatu wassalam.
Ili amuige Mtume alayhi salatu wassalam. Fa alayhi tu'radu al-ashya, kwake yeye Mtume matendo yote yanazungushwa hapo. Ala khuluqihi, tabia zake, wasiratihi, na mwenendo wake wa maisha, wa hadiyihi, na mwongozo wake Mtume. Fama wafaqaha fahuwa haqqun, ile itakayowafikiana na yale ya Mtume ni haki. Wama khalafaha fahuwa albatil, na kitakachokwenda kinyume na hayo basi ni batili, haikifai. Walihadha, na kwa sababu hiyo namaliza, wajaba ala man arada tazkiyatu nafsihi, imekuwa ni lazima, ni wajibu kwa kila atakayetaka kusafisha moyo wake uwe msafi, an yujahida nafsahu ala ittiba, augandamize moyo wake kwenye kumfata Mtume. Ni lazima kwa kila ambaye ataona kwamba mimi kuna uwajibu nife Muislamu, kwa sababu hayo ni mawazo ya mtu mwenyewe. Je, unataka kuondoka duniani Muislamu ama kuondoka duniani Mwislamu? Yani hivi hivi tu. Unataka kuondoka duniani mheshimiwa ama utakaufe hata masaa 2 hajaisha utashasahau? Yaani ushakufa after one hour watu washasahau. Sasa kwamba kulikuwa na mtu hapa duniani. Sasa kabisa. Unataka hivyo? Kama unataka uondoke duniani hali ya kuwa umeheshimiwa, umetukuzwa, unatajika, unaombewa dua, ni lazima kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam, lazima. Na jambo la kumfuata Mtume, kila mmoja anaipinda nafsi yake, anaipinda ile nafsi. Kila mmoja atakavyo sura la kuvuruta, kila mmoja anatamani apige jinsi lake kubwa kwa burute, lakini unajilazimisha kwamba hii hapana, Mtume hajasema hivyo. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila mmoja wetu aijahid, aipinde nafsi yake ala tibai, kwenye jambo zima la kumfuata Mtume, waliqtidai wa taasi bihi, na kumwiga Mtume, walhadharu min almuhdathat, na kujichunga kabisa na mambo ya uzushi, wa taraiqi almubtadiat, na njia za wazushi wazushi, allati yad'i arbabaha annaha tazkiyatun nufus, kujiepusha na njia za uzushi uzushi ambazo wale mashekhe wao wanachuoni wao wanadai kwamba ni moja ya majambo yanayosafisha nafsi, ni ibada hizi hazina wasiwasi. Hapana, iwe kuna mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Ndugu zangu, kwa leo insha Allahu taala tutakomea kwenye kadhia hii ya ittikhadh al-uswa, kwamba Muislamu atafute kiigo chema, aige. Unakaa na nani rafiki yako? Unaishi nyumba ina kina nani? Unaishi mtaa gani? Hiyo ni moja ya sababu kutafuta nini? Kusafisha moyo wako. Mtaa wako unaoishi ni mtaa wa watu wanaoswali, kuna misikiti? Population ya mtaa unaoishi kubwa ni kina nani? Plot uliopanga wako ndani kina nani? Maskani unaokaa inakaa maskani hiyo kina nani? Unataka kijana wako awe mwema, anakaa maskani za mugoka. Unataka barobaro aoe, anakaa na mishangazi ya kila mugoka. Maana uoza migoka wote mishangazi. Miji wake leo nono imenona ile vinoza mugoka, vijana wako pale wametaharuki, tafuna nasi atakuona aoni. Wewe unafikiria kijana huyu ataolewa kweli huyu? Ha? Unatarajia kama kijana wako hajaoa binti yako aolewe na nani sasa? Kama kijana wako hajaoa miaka 25 30 bado yupo yupo atafuna nyasi mpaka maka. Wewe unatarajia binti yako aolewe? Nani atamuoa? Angeoa kwako kwanza, kumwoa binti wa mwingine, kisha mwingine binti yake hajaoe kwako. Sasa ndugu zangu, vijana hawa wametaharuki kwa kula nyasi. Yeye hisia zake, hamu yake inaishia pale kwenye maskani za mugoka. Kwanza atafuna nyasi kule, bia zote zimechilia, Maji yanamtoka bure, alafu mbele ya uso wa mshangazi amejipara kwelikweli, kwa maka mwangalia huyu huko na nyasi. Kwa Muislamu anakaa maskari gani ili awe mzuri? Anakaa na nani? Anasuhubiana na mtu nani? Tariku sala, yeye hasali, kisha unakaa na yeye. Kaa na watu wanaoswali khams salawat, kaa na watu wanaohimizana, bana, dhuhuri imefika, twende msikitini. Sio kila siku nendeni bana, tuombeeni bana, tuombeeni bana, yaani aombewe kama maiti kashakufa. Kila siku bana, twende msikitini bana, tuombeeni dua bana. Mbona kutafuta pesa uombee dua? Kuamka kwenda kwenye mihangaiko ya maisha, mbona uombee dua? Lakini swala niombeeni. Ndugu zangu, ittikhadh al-uswa, kutafuta waiga, vitu vya kuiga vyema. Wa kwanza, role model wa kwanza Rasulullah, mtume wa Allah. Kila Muislamu amwige mtume wa ashabuhu, na masahaba zake, kisha na kuendelea hivyo. Leo namwona kijana wako hawezi hata kujifananisha na msomi wa Qur'ani. Vijana wajifananisha na watu wa mpira, wasanii. Hawezi fananisha kwamba mie bwana natamani nisome Qur'ani kama Mahir Muhaikal, au mie nataka nisome Qur'ani kama Sheikh Shuraim, au nataka nisome Qur'ani kama Sheikh fulani. Role model zao ni wachezaji wa mpira, role model zao ni wasanii. Hii ni hatari sana. Hilqa itakayofuatia katika tazkiyatu nafs, takhliyatu at-takhliyatu wat-tahliya, kujiepusha na kujipamba. Hiyo ndio maudhui yetu itakayofuatia insha Allahu taala. Tutakapokuwa tupo hai na afya ipo, tutakuja kwenye maudhui at-takhliya, kujiepusha, wa tahliya, na kujipamba, yaani kujivua kwenye maasi na madhambi na kujipamba na taa wal qurbat. Hiyo ni moja ya sababu ya kusafisha nyoyo zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.